Bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu hapa Bongo5 kwenye exclusive interview. Tuko na mkongwe wa muziki wa Bongo Flava, legend kabisa, moja wa watu ambao wana historia kubwa kwenye kiwanda cha Bongo Flava, anaitwa AB Skills, mzee wa mimi wewe mimi nitakufa na wewe. Yo my brother, karibu sana Bongo 5 bwana.
Bwana nashukuru, asante sana.
Miaka mingi umekanyaga hapa.
Ya kweli muda.
Mara ya mwisho lini unakumbuka?
Kiukweli sikumbuki. Pia mi nashukuru, nimefurahi, nimewakuta washikaji wako vile vile. Mwenyezi Mungu awabariki kwa mapenzi yenu pamoja na mapokezi mazuri.
Eh, tunashukuru sana, tunashukuru sana mkongwe. Yeah.
Nashukuru kufika Bongo 5.
Pamoja sana mkongwe bwana.
Yeah, asante.
Vipi lakini muziki?
Safi. Muziki unaendelea kama kawaida.
Yeah.
Na project kama kawaida zinaendelea kwa sababu mzee baba, mzee bosi sasa hivi ana project yake ishatoka tayari.
Mzee baba nani?
ALIKIBA Status.
Ah, okay.
Ishatoka.
Kwani ni familia bado una?
Familia na familia.
Bado mnafanya nini familia?
Familia.
Alikuwa lazima akitoa kazi.
Kwa sababu lazima umpishe kwanza yeye mambo yake kwanza yaende, kwa sababu huwezi kutoa nyimbo yako hapo akiwa yeye amesimama kule juu.
Umeona? Yeah.
Lazima kwanza umwachie yeye kwanza aende, afu baadaye na unapeleka kazi.
Kazi yako. Oh, hapo kweli bwana.
Yeah, ndipo hivyo.
Kwa hiyo unasubiri sasa mtu.
Starter ifanye izidi, sababu inafanya vizuri, izidi kufanya vizuri zaidi na zaidi na zaidi.
Yes.
Ndio baadaye sasa naambia bwana bosi, bwana Ali, hii hapa na sisi inatoka.
Okay.
Yeah.
Safi mkongwe. Vipi bwana? Yaani tukupongeze bwana mkongwe.
Nashukuru, asante.
Kwa kweli ukitaja miongoni mwa wasanii ambao wana historia nzuri kwenye kiwanda cha Bongo Flava, ukiacha kutaja jina la AB Skills utakuwa hujakitendea haki kiwanda hiki cha Bongo Flava.
Kweli.
Tukupongeze sana mkongwe.
Nashukuru pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu pia ukiamka salama, ukiwa na afya, mshukuru kwanza alikuwa juu ya kwa yote.
Eh. Eh. Yeah, kabisa. Vipi? Mtu labda anaweza akahoji akauliza, unaendelea kunufaika na muziki wako wa zamani mpaka leo au baada ya kutoa muziki sasa hivi hamna unachofaidika na muziki? Unajua sometimes mtu anaweza kuona wasanii bado wanaendelea kufaidika, au mwingine anahisi labda hawafaidiki, muziki ndio ishapita hiyo. Kwako vipi?
Mziki unapouimba vizuri, unajua mziki haupotei.
Eh.
Mziki ni saini ambayo kwamba unaweza ukawa umefariki, lakini mziki umeuacha huko duniani, unafanya kazi.
Yes kabisa. Kabisa.
Mfano mmoja ukina Michael Jackson, unaona mziki unaishi, yani unadumu, haujalishi wa sasa au wa zamani.
Yeah. Yes. Au wa zamani.
Yani unategemea tu jinsi ulivyoimba vizuri na producer aliotengeneza ule mziki wako.
Yes. Yes.
Sasa sisi tunapokea pesa sometime YouTube, Boomplay, mitandao mingine.
Ndio. Eh.
Lakini kwa hivi sasa naweza nikasema ulinipa pesa na kwa sasa naweza nikasema haujanipa pesa. Hujanipa pesa vipi?
Eh.
Kwa sababu nilikuwa na matatizo kwenye YouTube yangu watu wameihaki ndani ya 2 years, miaka miwili.
Ndio. Watu wamehaki?
Unaona? Wamehaki.
Eh.
Kwa hiyo nikaja nikafungua akaunti nyingine kabisa.
Aka nyingine.
Kwa hiyo akaunti bado mpya. Nimeweka nyimbo mbili ambayo hiyo nilifanya na Kiba ya zamani na ile nyingine niko na Zuu.
Eh.
Kwa hiyo hata mitandao mingine pia hata Boomplay sasa hivi pia zimekuwa mpya mpya, kwa sababu hata Instagram yangu na vile ninavyoongea na wewe ndo kapasa ameniita siku mbili hizi tukairekebishe.
Eh.
Watu pia wameihaki.
Okay.
Kwa hiyo naweza kusema kwa hivi sasa sijaanza kuingiza hela.
Eh.
Lakini nimeanza kuingiza hela
Muziki wa zamani lakini unaendelea kutengeneza pesa.
yote, zilikuwa tunaingiza hela yote ama Avelina ama nini yote, basi wakaona mimi ninavyoingiza hela mle, wakaenda haki zile account.
Ah, okay. Ya kweli hiyo kweli mbaya kweli.
Yeah. Kwa hiyo ndio nataka nishughulikie hizi zirudi kwenye system zile zote. Lakini nimefungua mpya YouTube mpya.
Eh.
Yeah.
Ndio ambayo inafanya vizuri sasa hivi kwenye kazi.
Ndio inaanza bado mbichi yani. Na ukifungua ukiona
Yes. Mkongwe, we muziki ulianza mwaka gani?
mimi muziki na Blue, yani mimi na Blue tumeanza pamoja.
Na ambayo ilikuwa mwaka gani?
2003.
2003. Ndio mkaanza muziki.
Ndio tumeanza kutoa nyimbo pale.
Una miaka mingapi kipindi hicho?
Itafika yani age.
Eh.
Yani age yetu sisi.
Yako wewe yaani ulikuwa na miaka mingapi?
Kwa sababu mimi pale nilikuwa nishamaliza pale nilikuwa niko form 3.
Uko form 3 eh? Ukaanza muziki.
Lakini pale form 3 pale Blue yeye yuko pale Blue yeye nyimbo yake ile ya kwanza Blue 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 pale ndo ko la saba.
Darasa la saba.
La saba kwa sababu Mapozi Blue ametokea amepasi, anatakiwa aende shule Dar es Salaam pale Kariakoo kapasi, yeye na Kassim Mganga alipasi Ndo kapasi anakwenda form 1.
Ndio yani hiyo ile mapozi. Ah, ndo kapozi darasa la saba, yani kwa faulu.
Yaani inatoka blue, inaweza kutoka blue blue iko la saba. Ikaja matokeo ya shuleni ya Mr Blue. Anatakiwa Kapasi sasa kaperform vizuri shuleni.
aende sekondari.
Unaona ndio ikatoka mapozi. Sasa baada ya kutoka mapozi show zikawa ziko nyingi huku shule anaganyika vipi? Inakuwa ngumu sasa.
Sasa alifanya nini?
Ndio hivyo, sio kama alipenda kusimama shule kwa sababu show zikawa ziko Lakini baadaye akawa na kozi fulani anasomea.
Kwa Mr. Blue aliachaga lakini shule. Wewe kwani kiumri wewe na Mr. Blue nani mkubwa?
Mimi nimemzidi.
Ali
Nimemzidi.
Ali na Mr. Blue
Wamepishana kidogo.
Nani mkubwa?
Mkubwa Ali.
Mkubwa Ali kidogo. Okay. Kwa wakati Blue anaanza muziki, Ali alikuwa bado kabisa. Ila mlikuwa mnafahamiana?
Tunafahamiana, ile Ali naye shule, Ali sasa anasoma mkoani. Mkoani boarding. Uko naimba kile shule kwa
Kwa wakati kabla hajaenda shule, ila mlikuwa mnafahamiana?
Si wote kwa wote tuko nyumbani wote. Tunafahamiana. Sasa Blue alianza utundu mapema mdogo. Alikuwa hapo pale maskani pa New York Family anafukuzwa, lakini anakuja anajibia anakaa hapo hapo. Kuna kina Soseng, kina Feruz Das Baba, wakina Rishwani. Kwa hiyo Blue anakuja hapo hapo. Ndio maana nyimbo yake ni Juma Nature inaitwa Muziki na Shule, alimbaga nyimbo Juma Nature. Kwamba vitu viwili tofauti, muziki na shule. Lakini baadaye kimoja kikawa huwezi kuondoka na vyote. Kuna kimoja lazima kitakubana.
Kwa ALIKIBA alianza muziki mwaka gani?
ALIKIBA alianza muziki muda alikuwa anatuimbia vizuri, sisi watu tulikuwa tunamta jina Striker Maida, kwa sababu Striker Maida au Vocoder Man, kwa sababu alikuwa mchezaji mpira mzuri, tumetoka Kariakoo, alikuwa anafunga magoli na vile vile mwimbaji mzuri.
Striker Maida.
Striker Maida au Vocoder Man ana sauti fulani hapo.
Vocoder Man.
Vocoder Man.
Nani alimpa majina utani?
Yeye mwenyewe ndo alikuwa mimi tunajiita hivyo bwana.
Anaitwa Vocoder Man.
Vocoder zamani kuna mtu mwingine Kibakuli, Kibakuli. Kwa majina kama matatu.
Kibakuli ni maarufu kidogo. Ila Akiba alikuwa anajiita kumbe zamani.
Tangu zamani. Lakini sasa sisi tunamuta kwa sababu ana sauti nzuri watu Vocoder Man. Akija msikia bwana tuimbie, watu bwana hajaanza wengine wanamtunza. Wanamtunza anavyoimba. Kwa sababu tangu zamani mdogo anaimba vizuri tu. Alikuwa na sauti nzuri. Alikuwa kwa kirekodi apende sauti yake ichanganye sana. Yaani asubuhi kidogo tu afu itoke. Alikuwa na sauti nzuri sana.
Ah, okay. Niliona hata juzi kwenye ile live alikuwa anaongea pale akasema yaani najitamani kweli kurudi kama zamani. So wakati nyie mlikuwa yani sio wale talent kama ALIKIBA nyie wakati unaanza mfano.
Mungu kila mtu alivyombariki. Kwa sababu sauti anatoa Mwenyezi Mungu. Kipaji anatoa Mwenyezi
Ila nyie ndio mliwahi kufahamika haraka.
Kwa sababu yeye kwenye lebo alikuwa hajasainiwa, mimi ndo alikuwa niko naye sana mimi hapa. Kwa hivyo kwenye lebo, sababu kwenye lebo zamani mfano kama Bongo Records au G Record usainiwa zamani, hata kama ukiwa na kipaji sio haraka haraka.
Sasa wakati mnaendelea hivyo, QUEEN DARLEEN alikuja kutokea wapi?
QUEEN DARLEEN, mimi QUEEN DARLEEN nilimkuta G Record.
Ah, wakati unaenda pale ndo QUEEN DARLEEN yupo.
Wao ndo kwanza kwanza wale.
QUEEN DARLEEN na nani?
Na DULLY SYKES ndo kwanza kwanza.
Okay.
Wao ndo kwanza kwanza.
Kwa wakati unaenda pale G Record
Alikuwa QUEEN DARLEEN, alikuwa BJB, walimbaji na DULLY SYKES Julieta.
Julieta.
Anifa alikuwa anafanya kazi nani Channel 5 zamani, ITV, mwanamke huyo. Sasa hivi sijui yuko wapi. Unaona? Akawa anatakwa ale nyimbo la Dully, kifo cha penzi mwenzenu nanunika.
Penzi
Au ndo kwanza kwanza pale. Kwa hiyo mimi alinishika mkono DULLY SYKES. Na mimi ndo nikawapeleka wakina Ali, wakina Blue. Ndo nikawapeleka G Record. Baada ya kugundua huyu Blue na Ali wana kipaji kikubwa. Nikamwambia Jilava, hawa jamaa wana vipaji. Ndio tukakuta jamaa anaitwa Disco Dala. Yeah.
Kwa pale ndo mkamkuta QUEEN DARLEEN yuko tayari.
QUEEN DARLEEN siku nyingi wako G Record walirekodi nyimbo na DULLY SYKES inaitwa Historia ya Kweli. Akarekodi nyimbo QUEEN DARLEEN na Inspector Haruni, nyimbo inaitwa nani? Hii ya vyakula vyakula hii. Mtoto gitikali nimekuzimikia kia. Mtoto anasema njoo gari na kachumbari na kachumbari. Na lini kaimba kidogo.
Okay, sasa ilikuwaje akaja kutokea kwenye video yako ile na Mr Blue? Mimi? Wewe?
Kiukweli tulikosa Queen Video. Tukaona tuna ile dada yetu.
Video vixen mlimkosa.
Tulikosa. Tuna ile dada yetu pale.
Ano.
Akasema wakati tunazunguka zunguka Jilava akasema basi kwani tupate tabu kati tuna ile dada yetu hapa. Ndo kapewa Queen, lakini QUEEN DARLEEN akawa mjamzito.
Ndio maana kuna sehemu nyingi akawa kama analala kwenye kitanda. Ni mjamzito. Ni mjamzito.
Ah, sasa si alikuwa bado mtoto mdogo sana kipindi hicho.
Ah, mjamzito ndio kwa mpenzi wake.
Alikuwa mjamzito serious, alikuwa ameigiza kama mjamzito.
Mjamzito kabisa. Mjamzito kabisa.
Sasa mbona alikuwa bado mdogo sana? Au? Au ndo maisha ya zamani yani?
Ndio hivyo ujanani tena.
Eh, ujanani.
Ujanani.
Ndio mkamtumia pale kama video vixen.
Na ameact vizuri tu.
Alitisha sana kiukweli.
Ameact vizuri.
Ba wewe ukaribu wako na Queen ukoje? Kwa sababu naona wewe ukaribu kubwa sana ni ALIKIBA, DULLY SYKES, MR BLUE.
Darlene naweza nikasema sister kutokana nyumba yao na nyumba yetu ziko hivi.
Eh, Kundalini.
Alafu mtaa mmoja.
Kundalini.
Naweza nikasema sister kwa sababu mama yake na mama zetu sisi ni yani tuseme yani family ndo zile zile tuseme. Kwa sababu nyumba yao na hii yani ziko hivi. Na mtaa mmoja, tumeishi pamoja, tumekuwa pamoja. Tumeishi yani kifamilia kabisa. Yeah.
Bwana Kundalini eh? Wewe kwa nyumba hata nyumba zenu nyumba ya kina ALIKIBA ya kwenu ya kina MR BLUE kina Kundalini ziko karibu.
Akina MR BLUE mtaa wetu wakipata wao wako Somali. Nyumba ya kina ALIKIBA ni Mission Quarter, yani ukitoka pale ile Msimbazi Street mitaa kama minne. Yaani ni mle mle tu.
Kundalini?
Kundalini ndo mtaa mmoja kabisa na mimi. Na yani nyumbani yani hivi na hivi.
Okay. Kundalini ni kweli ni ndugu yake na Diamond?
Ndugu wale. Ndugu.
Akina Ricardo?
Wakina Ricardo na Mondi inasemekana wamechangia baba.
Baba, yes. Kwa hiyo wote wanakuwa mtaa ule ule.
Wale wanakaa Jangwani.
Wale wanakaa Jangwani?
Wale wanakaa Jangwani. Wale twiga twiga wako Jangwani. Sisi tunakaa gerezani kule Mwendokasi.
Ah, okay.
Sisi tuko Mwendokasi kule.
Sasa Kundalini undugu na Diamond ilikujaje? Au ni baba nini?
Mimi najua tu ndugu. Mimi najua tu kama wale ni ndugu.
Ah, okay.
Kwa sababu Diamond nishamwona mara kibao Sharobaro analetwa Darlene, nishamwona kule gerezani Roma anakuja naye dada yake. Yani kama hata hajaanza kuhit dada yake alikuwa naye sana. Kwa sababu Diamond nimeweza kumfahamu so leo ni miaka mingi, kuna Darlene miaka mingi sana. Kwani wale ni ndugu, sio kama useme Darlene kamjua uju uju, wale ndugu ni miaka mingi sana.
Kitambo.
Miaka mingi sana.
Ah, okay.
Miaka mingi sana.
Okay. Wewe ulifanya kazi na Kundalini?
Nishafanya naye kazi albamu yangu ya kwanza. Lakini kwa hivi sasa sijafanya naye kazi. Albamu ya kwanza nishafanya naye.
Okay.
Yeah.
Sawa, ule ushirikiano ndo yani kama undugu ndo mlisajiliwa na Jilava au ilikuwaje? Mbona kama alikuwa anachukua watu ambao ni ndugu sana?
Yaani ilikuwa iko hivi. Ile ilikuwa kwamba yani mfano wewe una uwezo wa kitu fulani ukawa kwa sasa watoto mtaani hapa wengine wana vipaji wakawa wanakuganda wewe. Kwa hiyo Jilava alifungua ofisi zake za New Jack Family pale Kariakoo gerezani, mtaa wa Lindi pale kwao. Alikuwa ana rafiki zake wakina Dusko Dala. Unaona? Akawa na ofisi zake za mapicha na New Jack Sound. Unaona? Kwa hiyo New Jack Sound ndio ilizaa New Jack Family. New Jack Family ndio imezaa G Records.
Okay.
Ndio kina Mariam Roy, Allah lazima Mariam Pema ndio producer wetu wao. Ushaona? Kwa hiyo G akawa anatuona sisi wadogo zake. Kwa hiyo G kwa sababu ile fursa ikiwepo ndio fanye uitumie na uchangamkie. Kwa hiyo G akaona area ile ile, lakini New Jack Family iko na watu wengi sana, kina Kajala.
Kajala yupi? Kajala Masanja
huyu? Kina Solo Seng.
Kajala alikuwa msanii?
Alikuwa models.
Ah, Mamodo. Ah, okay.
Alikuwa kuna madesa, alikuwa kuna watu tofauti tofauti. Kina Lichwani, tuko na Ni muda sana, muda sana, muda sana.
watu wameanza hustle ni kitambo.
Kwa hiyo Jilava mimi nasema naweza nikampa maua yake. Ana upendo mpaka hivi leo, amelea wasanii tofauti tofauti wengi wengi mno. Ni mshikaji mmoja, brother mmoja mwenye upendo. Jilava yuko zake Unguja.
Jilava ndo Jiweko namjua si Si ndo Guru?
ndo Guru. Ndo Guru mwenyewe.
Okay, Jilava ndo Guru. Sasa naomba kuuliza jambo moja. G Records ndio studio ambayo Bob Junior akawa anafanya kazi na ALIKIBA, ndio mpaka Diamond anaenda kurekodi pale.
Yeah.
Si ndio hiyo Jilava? G Records ndio Jilava.
Hiyo.
Ilikuwaje akamwachia Bob Junior?
Bob Junior alikuwa na studio yake Sharobaro Records.
Ah, okay.
Yaani Bob Junior ni mtoto kwa Guru, baba yake mdogo yule.
Yeah, Bob Junior ni mtoto Guru, baba yake mdogo.
Baba yake mdogo kabisa.
Yaani baba yake Bob Junior anaitwa Rume, anaishi Ulaya, Sweden, na Guru mtu wa mdogo wake, baba mmoja baba mmoja. Kwa hiyo ile ni family kabisa, damu.
Ah, okay.
Yaani ndugu kabisa.
So G Record kwa nini ALIKIBA alikuondoka kwa G Love akaenda G Record? Akaenda amini kwa Bob Junior.
No. Tulikuwa tukirekodi Sharobaro lazima zipitie G Record.
Ah, okay.
Inasikilizwa mixing na vitu vingine. Yaani tuseme ni kitu kimoja.
Okay. Ah, okay.
Yeah, sababu familia.
Okay. So ile cycle ikaenda hivyo. DULLY SYKES alikuwa hahusiki sana kwenu. Kwa nini?
DULLY SYKES ndio mkufunzi wa G Record. Yaani DULLY SYKES ndio mkufunzi wa New Jack Sound. DULLY SYKES ndio mkufunzi wa New Jack Sound na New Jack Family na G Record. DULLY SYKES mimi ndo kanitaja jina la AB Skills. DULLY SYKES mimi ndo kanichukua kanipeleka G Record.
Yeye ndo akakupa jina.
Jina la AB Skills. DULLY SYKES.
Juzi nilisikia wakati mnazungumza pale ALIKIBA karekodi. Mkaanza kuulizana ile very interested story.
Mambo. Kwa sababu tunajuana huko nyuma tumetoka. Mambo mengi tu.
Sasa yule aliyokuwa anauliza huyu msanii wenu mpe jina alikuwa nani? Unaweza kutupa hiyo story kidogo?
Ya msanii
ile ambayo ALIKIBA karekodi na DULLY SYKES wakawa yani hamjui jina.
Kiba pale alikuwa yani alikuwa anaogopa kujiita jina la Kiba, lakini watu wakamwambia jite hilo kwa sababu hilo jina ni la siku nyingi kwenye familia yao. Ni la muda. Sasa labda alikuwa anatafuta jina la kujiita Lakini watu wakamwambia hilo hilo mbona zuri tu.
AKA.
Lakini kutoka jina watu wamelipenda na mpaka sasa hivi linatingisha.
Yes.
Jina limekaa vizuri tu.
Okay. Nini ambacho watu wengi hawakujui na wanatamani wakifahamu kupitia ile hiyo timu yenu nyie, ALIKIBA, MR BLUE, wewe?
Kikubwa kwanza unatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. La kwanza ndio ngao kubwa sana. By the way jinsi mlivyoishi, kwa sababu wazazi wetu wote wanapendana. Ingawa mimi familia yangu wazazi wangu wametembea wote mbele za haki. Mwenyezi Mungu afanye wepesi walipo huko.
Yes, yes.
Kwa hiyo tulivyoishi Kiba, Dully, QUEEN DARLEEN, MR BLUE, tumeishi kifamilia, upendo. Unaona mapenzi ambayo yani yalopitiliza. Ndio maana ukimwona Kiba anavyokuita lazima uende, ukimwona Blue anakuita, Dully nani, QUEEN DARLEEN. By the way tulivyoishi kwa upendo. Hata kwenye nyimbo Kiba mwepesi sana kutusaidia kwa sababu unaona kama Maria. Kiba na asilimia 80 mpaka 90 kuiandika ule wimbo wa Maria. Yeah.
Okay.
Kiba ni mwandishi mzuri, writer mzuri sana. Akiona una nyimbo nzuri, mwepesi kufuata kwa kusaidia, bwana toa hichi tuweke hichi hapa. Kizuri.
Toka kitambo.
Kwa hiyo sasa mimi na appreciate Kiba, na appreciate MR BLUE, na appreciate DULLY SYKES, QUEEN DARLEEN kutokana na jinsi tu baadhi yetu tulivyoishi.
Okay.
Upendo, kuthamini hichi kwamba huyu ana kipaji kaondoka, kwani tusimuinue? Unaona? Yaani wako vizuri kwa hicho, wako vizuri sana.
Sawa. Juzi wakati DULLY SYKES kaja pale Crown, wakati tuko I think tulikuwa wote pale. DULLY SYKES kuna story alishare. I think hakuwa sawa na Ali. Alimblock kila kona. Alimblock na akaeleza sababu ya kumblock, na baadaye ALIKIBA akaja kuzungumza akasema sisi unavyotufahamu hapa kila mmoja na tabia zake.
Utukutu.
Every season tabia yake hana kifua huyu. ALIKIBA alikuwa alisema huyu hana kifua huyu.
Hana siri. Hana siri.
Kwa nini wewe una siri?
Inategemea na siri zenyewe. Kuna siri zingine za kuoperation mtu huwezi ukasema. Unajua hii nikipeleka familia nitaigombanisha.
Mimi nataka ushare kitu kimoja. Kila tabia ya mtu katika hiyo crew yenu. Yaani mkikaa nyinyi mnasema ah, huyu fulani kuna kitu hawezi kufanya kwa tabia yake.
Ali anapenda matani sana.
Ali.
Ila ana kasoro yake moja tu Kiba kwamba yaani hata akakuahidi kitu kwenye kufanya nyimbo asitokee. Asitokee, unaona? Lakini ni mtu mmoja smart sana Kiba. Ni mtu mmoja mzuri sana. Ila au hata ukimpigia simu kupokea baba. Shida. Shida. Lakini unasikia bwana, kwa kunipigia, ndo anakupigia, njoo bwana.
Ila hapokeagi simu.
Mpaka dakika moja anakupigia, njoo. Mkongo njoo bwana. Lakini mtu mmoja mzuri mzuri sana. Dully mwepesi kupokea simu.
Ila
ukimuuzi kaka, shughuli unayo. Utakununa, shughuli unayo. Shughuli unayo.
Ananuna.
Shughuli unayo.
Inawezekana ukafika sehemu kavimba haitikii.
Shughuli utaombe, utaomba msamaha mpaka mwenyewe anakusamehe.
Miaka ya nyuma niliwahi kumuuzi kitu gani? Mpaka niomba msamaha mpaka nilikoma, baadaye akanisamehe. Basi mdogo wangu akaisha.
Alisema pale.
Lakini pia naye ni mtu mmoja wa huruma sana. Mtu mmoja wa huruma.
Alisema mimi napenda kununa, ndio asili yangu.
Yani anapenda kununa. Anapenda kununa. Blue naye mtu wa matani, lakini yeye mtu wa hapa sana.
Hapa nini?
Yani kuweka ndani.
Ah, okay.
Lakini naye ni mtu mmoja, sio mwongeaji sana. Atachekesha hivi, lakini ni mtu mmoja naye ana huruma huruma, hataki kuona mtu anapata tabu. Ni Blue mtu wa huruma sana. Kwa sababu yeye katoka kwa familia ya dini sana.
Ah, okay.
Wao mzee wake mtu kuswali sana, mzee Samiri. Kwa hiyo naye ana itikadi hiyo sana. Ingawa anaimba muziki huu, lakini unamuona yani mtu wa huruma huruma, yani kwamba ukimuuliza kitu fasa kulifanya lile jambo.
Ah, okay. Ah, okay.
Mwepesi sana. Kwa hiyo Mungu amembariki sana hicho kitu.
Wewe?
Mimi sina shida.
Ah.
Mimi sina shida. Mimi napenda matani kuwatalia wenyewe wanajua hicho kitu kwamba comedy huyo kaingia. Comedy huyo kaingia. Siku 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 alivyoingia pale wanaanza kufurahi.
Watu wakacheka wote.
Wanafurahi. Kashaingia bwana, hata hatua yote yani zamani. Hata hatua yote huyo. Ndio akamwambia huyu ana siri, huyu ana siri.
Niona
Hata jambo tumelifanya Mombasa akalisema sasa hivi. Huyo siri yana.
Ulishawahi kumharibia mtu labda sema?
Hamna.
Au ushawahi kujila? Yaani nini ambacho ulijilaumu ulikifanya kwenye crew yenu pale? Ulishindwa kuvumilia?
Kuna mambo mengi tu tumeyafanya.
Hebu share kidogo kitu ambacho wewe huwezi kukisahau.
Huwezi kusema hapa. Kuna vitu vingi tumevifanya ambavyo huwezi ukabisema kwenye media.
Okay.
Kwa sababu kuna vitu vingine tumevifanya ambavyo vinachekesha lakini wewe ukaviweka hadharani.
Okay. Twende kwa Kindalini.
Kwa sababu mimi nakumbuka mara ya mwisho tulifanya show kwa Papa King pale Arusha Triple A. Kiba mimi nilimnong'oneza nikamwambia hiyo show unafanya show nzuri lakini mwanamke umemkumbatia sana bwana. Hebu muache wewe imba kwanza. Akawa anacheka Kiba.
Ilikuwa Arusha? Alikuwa kabambia.
Kabambia sana. Sasa nikamwambia sasa hivi unabambia huku umeshika mic. Hebu mweke pembeni. Unaona? Yaani kuna vitu vingi ambavyo vya kuchekesha vipo vingi sana.
Yeah, kabisa kabisa. DarLene?
DarLene naye yani DarLene mtu mmoja, dada yetu mtu mmoja mzuri sana, anasema yuko serious. Ambao hapendi peni mauzi. Kanyoka. Hapendi peni mauzi. Yaani yeye kanyoka. Alafu ni mtu wa kumchana mtu live.
Kwenda lini?
Dada yangu. Lakini mtu mmoja smart sana DarLene. Hana shida na mtu.
Okay.
Yuko vizuri tu.
Ah, moja ya story ambayo nilisikia Mr. Blue alishawahi kumuita ALIKIBA MICHAEL JACKSON.
Yeah.
Ah, nikajiuliza MICHAEL JACKSON tena ALIKIBA ana dance kama MICHAEL JACKSON au nini? Mbona cheka mgongo?
MICHAEL JACKSON kampa jina MICHAEL JACKSON kwa sababu MICHAEL JACKSON kwanza ukiimba ukitoka kufanya naye collab kumpata kwa shida, ukimpiga simu kwa shida, kwa jinsi tulivyosikia historia yake, kwa sababu ni star mkubwa duniani. Kwa hiyo pia kumuona kwa shida, hata kwenye show zake ukienda kumuona unaweza ukashangaa kwenda kwenye show pia usimuone kwa sababu atajaza sana show zake nyingi za uwanjani. Kwa hiyo ALIKIBA ana sense vile vile kama MICHAEL JACKSON kwa sababu ana usumbufu fulani, ukimtafuta kumpata shida, ukimpiga simu kwa shida. Unaona, kwa hiyo akaniambia, bwana hivi ALIKIBA huyu bwana anafanana kama MICHAEL JACKSON, yani msumbufu msumbufu. Unaona, lakini alivyomtunga hivyo sio kama kwa ubaya, kwa uzuri, kwa sababu matendo yake. Unaona matendo yake Kiba, wewe unamuonaje Kiba? Matendo yake. Yaani kumpata yaani mpaka kufanya naye collab kwa shida shida sana.
Hata wewe collab zako ulikuwa unapata shida?
Unapata shida, yani kwa sababu Kiba nyimbo kwanza anaweza kaipenda mwenyewe. Mimi nashukuru Mungu mziki wangu Kiba anakuwa na bahati, napata bahati anaupenda mwenyewe. Lakini akiupenda lazima kwanza anausikiza na yeye mwenyewe anauchambua, anatoa, anausawazisha ili tupate kilichokuwa bora zaidi. Nashukuru hivyo anajua kwa sana kuusawazisha. Napata kitu kilichokuwa classic.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu mmoja alinipigia story kuhusu Mboga Saba ya Mr Blue. Alinipigia story kuhusu Mboga Saba ya Mr Blue na ALIKIBA. Nilisikia Mr Blue alipata shida sana kupata ALIKIBA kwenda kwenye kurekodi video.
Shida yake
Na wanasema wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo pale na wewe ndio ulisaidia sana kumpata ALIKIBA.
Shida yake ilikuwa sio kubwa. Wakati ile siku ya kwanza tulikuwa kushuti, Kiba hakutokea, swali anaona alibana na mambo yake. Lakini inavyoendelea siku ya pili yake tukamalizia Oldoin, tukafanya familia.
Yes.
Shida ilikuwa sio kubwa. Ila tu kwenye kupishana pishana tu unaona bana, Lakini shida iko sio kubwa na hali ana mambo mengi, huwezi kumlaumu kwa sababu hizi kazi mwisho wa siku nyimbo imetoka na watu wameipokea, imefanya vizuri na watu nyimbo wameipenda sana na bado watafanya kazi.
Nyimbo imekuwa kali.
Kiba na Blue watafanya kazi tu zingine zinakuja.
Yes, kabisa. Ni familia wale.
Sasa Kiba ujue akiwa na mambo yake, mvumilie, mvumilie. Unashangaa tu hata mimi nimefanya na Velina. Kiba kaja saa 4 za usiku pale kwa Bidadi nakumbuka siku zile. Mimi nilifurahi sana nilipomuona. Kaja akaichambua ile nyimbo akaingiza, kilichotokea nyimbo ikaja juu.
Ah, Verina.
Eh, Velina.
Yes.
Eh, kwa hiyo Kiba akifanya kitu wewe mvumilie, hana shida kweli.
Okay. Okay. Kwenye crew yenu hiyo ya wasanii ambao mlitoka kama sehemu moja Kariakoo, of course tunaona Alikiba sasa hivi at least ana media na nini, unaona kuna vitu kabisa anavifanya na nini. Mimi nataka kuona nyie mchango wenu kwake ukoje kwenye hizi vitu ambao anavifungua, labda ana media sasa hivi, ana lebo Alikiba, unaelewa? Mchango wenu ni upi? Mnakuwa mna discuss inakuwaje, au mnakuja kuona vitu vinatokea?
Mimi kwanza nitangulize shukrani kwa Kiba na kwa Tanzania wote. Unajua msanii akifanya jambo kama hilo la media ni jambo zuri sana, kwa sababu anawasaidia watu, achagui watu, watu wote anawasaidia.
Yes, kweli.
Kuna watu wengine watapata kazi, wengine watapeleka miziki yao, unaona. Kwa hiyo pia hii ni fursa ya kuwasaidia watu wengine na wengine na wengine, kwa sababu media tunaiombea iendelee zaidi na zaidi, yaani kizazi baada ya kizazi hichi kije kizazi kingine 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 hicho, unaona. Kwa hiyo Kiba nimpe, namshukuru kwa hilo. Unaona, pia hata mshikaji mmoja anaitwa Jako Ibu Kariakoo na Alimo wanasema kiukweli sisi ndio redio yetu kubwa sana, tunasikiza hii na TV yake, unaona hii Clown FM, wanamshukuru sana Alikiba kiukweli, unaona. Kwa hiyo yale pia ile ni hatua nyingine kutoka hapa kwenda ile ni hatua nyingine.
Yes, kabisa.
Kwa hiyo kwa mimi hapa binafsi namuona anazidi kuendelea Kiba.
Oh, yeah, sure.
Yale ni maendeleo.
Yes. Kimziki mkongwe hatuoni kufanya kazi na wasanii hawa wachanga sana sasa hivi. Yaani kabisa hatuoni ile.
Nimefanya ni msanii mchanga mtaka yupi? Nimefanya nyimbo na nani? Nimefanya nyimbo na Abdul Kiba, nimefanya nyimbo na Tommy Flavour.
Imetoka?
Wewe si unaweza kuhusu wasanii wachanga au unasema vipi sasa?
Ah, twende. Twende.
Nimefanya nyimbo na nani? Huyu hapa dogo nani huyu K-Tuga na watu wengine wanakuja. Siwezi kuwasema pia wanakuja.
Okay. Okay. Wow.
Kuna nyimbo pia na Ali.
Yeah. Mkongwe, kwa muziki wa sasa hivi na nyinyi mliotoka, watu wengi wanajaribu kuzungumza, wanasema muziki wenu ulikuwa bora sana, na mpaka leo unaweza ukaisikiliza nyimbo zako, unaelewa, still ujumbe bado uko pale pale. Tofauti na nyimbo za sasa hivi, watu wanaamini kwamba ni bubblegum, yaani wimbo ukisikiza ndani ya wiki moja umetoka. Kwako wewe unaweza ukaizungumziaje hii?
Kwa hiyo ukiangalia unajua producer wa zamani walikuwa wanafanya sana sound na mixing. Cha kwanza. Kwa sababu sound zao wamezitengeneza zinaishi. Kwa sababu ukipiga leo nyimbo ya huyu mshikaji alipiga simu sasa hivi, hii nyimbo tena Makochari ya huyu nani ya Jocelyn, hii ni Tibasi. Bonge la nyimbo. Bonge la nyimbo ni Tibasi kabisa.
Yeah, Jocelyn.
Bonge la nyimbo ni Tibasi. Ni Tibasi mpenzi uwe wangu.
Wangu nikakutamani ndugu.
Bonge la nyimbo hii. Unaona? Kwa hiyo sasa siwezi nikasema mziki wa sasa hivi ni mbaya, mziki wa sasa hivi ni mzuri pia, hata kama watu wanasema wao unakaa nini, kwa sababu kila kitu kina zama. Hizi ni zama zingine. Unaona, wakati mwingine.
Yeah.
Unaona, kwa sababu zamani sisi tulikuwa tuna hit kwa kuwa hakuna Facebook, hakuna Apple Music, hakuna sugu, wasanii walikuwa hawalipi kwenye mitandao ya kijamii, lakini hivi sasa mtu tu anafanya video lyrics, anapata pesa, anafanya hivi, anapata pesa. Kwa hiyo ni zama zingine.
Yeah, kabisa.
Unaona, hizi ni zama zingine. Kwa hiyo utandawazi mwingine na maisha yanaendelea. Kwa hiyo tunachoshukuru, unakaa na wasanii wa sasa ili utengeneze mziki wanaokwenda nao wao, na utawimba ule ule wanaokwenda nao wao. Ukisema ukiimba mziki wa zamani hautapata maendeleo, hautapata pesa, ni ngumu.
Yes, kabisa. Yeah. Kwa lazima unabadilika.
Lazima uende wana kwa sababu muziki mix inapigwa kwenye maklabu, kwenye mabaa.
Yes.
Unaona bwana, sasa lazima utengeneze mziki wanaoimba wao kama hizo piano, bongo flava hizi za katikati.
Umefanya piano?
Zipo zote.
Hmm?
Zote zipo.
Umefanya piano?
Zote.
Mbona mkongo siachii? Au ndio mpaka Alikiba sasa
Si mziki unakwenda kwa project ambayo inatakiwa na awamu kwa awamu, huwezi ukatoa tu.
Yeah. Yeah, kabisa.
Inachaguliwa nyimbo gani ianze.
Yeah. Sawa. Juzi ilitokea issue ya producers.
Watu walikuwa wanajaribu kupiga utapuo maproducer wa zamani ubora wa maproducer wa sasa hivi. I think uliona ile pia. Kwamba watu wanajaribu kulinganisha ngoma za zamani na ngoma za sasa hivi, lakini pia maproducer wa sasa hivi na maproducer wa zamani, kila mtu akazungumza ya kwake. Kwa kuwa ukiwa kama ni legend wa Bongo Flava na mkongwe, na of course unafanya na kazi na maproducer wote wa zamani na sasa hivi unafanya nao kazi. Wewe unasemaje?
Ah, ndio maana nikasema vipi awali siwezi nika complain sana haitakiwi kwa sababu tupo kwenye utandawazi mwingine mpya kabisa. Unaona? Ule ushapita na wale walihit. Unaona bana, kuna wengine Mungu kawachukua. Unaona bana, hawapo duniani, wengine bado wamebaki. Unaona bana, lakini sasa produce wanabaki kumheshimu. Unaona, siwezi mfano kama msemea leo Master J au Majani, wanabaki kuwa na heshima kwanza kubwa nchini hapa. Unaona, au nimsemee Stukizi au Mwamba, no. Wana heshima tayari kubwa. Unaona bana, kama Majani au Master J wana heshima kubwa sana nchini. Wamefanya vitu vikubwa sana. Unaona bana. Kwa hiyo sasa wao wana wadogo, kina Majani wana wadogo zao kina Aba, kina Stukizi, wanakaa nao. Unaona bana, nao wanapiga, wakipiga wanashare nao. Na wale pia wakipiga Stukizi pia wanashare nao wale.
Yes, kabisa.
Kwa hiyo sasa siwezi nikadisi huyu au huyu, no no no. Kwa sababu hili ni gurudumu bado linazunguka.
Yes, kabisa.
Wote bado nawapenda. Yeah.
Okay. Mkongwe, nini ambacho ukipendi kwenye Bongo Flava sasa hivi?
Yaani mimi sipendi kwamba cha kwanza kweli ndio muziki umebadilika, lakini watu wanatakiwa wasisahau Bongo Flava. Bongo Flava ndo hapa ndo kwao. Unaona? Watengeneze ndio muziki mingine, sio international, sio piano, sio nini, lakini Bongo Flava ndo kila kitu ambayo ina melody, mashairi mazuri, unaona bana. Lazima huu muziki ambao sisi ndio umetukuza na sisi huu muziki huu Bongo Flava ndio umetugia njia nyingi na sisi umetutambulisha. Kwa hiyo lazima watu huu wasiusahau, huu ndio muziki wetu sisi. Wanatakiwa wafanye. Sasa watu wengi wana kama wanausahau, wanafanya muziki. Fanya ndio muziki mwingine, lakini Bongo Flava ndio kila kitu.
Kweli.
Yeah.
Na waga mnakaaga mna discuss mkiwa kama wasanii? Labda mna magrupu yenu, vikao vyenu.
No, no, yani kwamba ukiwa mwanamuziki mkali lazima Bongo Flava utaimba zaidi ya nyimbo mbili tatu. Hapo utafanya nyimbo zingine.
Umenitajia collab ambazo umefanya nao, nimeangalia wasanii wote wametoka Kings Music.
Wengine nitafanya nao kwa sababu nataka nitoe na mimi EP kama nyimbo sita. Yeah.
Kwa hiyo ndo watakuwepo wasanii wengine.
Hiyo ya nadhani zinazofuata. Sasa hivi zote nisharekodi, nishamaliza tayari.
Ah, okay.
Yeah, yani baki tu muda kutoa.
Sawa. Mkongwe, unahisi nini watu wakijua kuhusu wewe?
Kwa sababu watu hawawezi kujua kwa sababu bado sijaanza kutoa nyimbo. Lakini project ikishaanza kuweka hewani watu watafahamu nini kinachofuata. Kwa sababu bado mapema.
Okay. Sawa, mimi bwana, leo tulipata nafasi ya kuzungumza na mkongwe kidogo Abby Skillz, tukapiga naye story kidogo, tupate madini yake kidogo. I think tumejaribu kushare kitu kidogo mkongwe.
Ndio.
Sio kitu kibaya sana. Au unasemaje mkongwe?
Kwa sababu mtu anapokuita anapotoka kupata kitu fulani lazima ajue yaani Ebi kama Ebi anafanya nini sasa hivi.
Yes, kabisa.
Ya, kwa hiyo nashukuru kwa mapokezi yenu Bongo5, mko vizuri na mimi nawashukuru sana. Mungu na mapenzi hayo hayo na washabiki na waahidi muziki mzuri muda si mrefu unakuja.
Okay, tunashukuru sana mkongwe. Shukrani sana.